Alisema ananipenda,
Kwa mara ya kwanza niligundua kuwa nina kipaji cha kuimba baada ya mpenzi wangu Shani kuniacha na kwenda kutoka na rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu, Fabumi.
alisema ananipenda, alisema ananipenda,
Eti kisa tu Fabumi alikuwa ni msanii wa mziki wa hiphop. Akaamua kuniacha mimi kwa sababu sikuwa na kipaji cha aina yoyote.
alisema ananipenda.
Yes, tumekuwa tukifahamu ya kwamba uhai wa ladha uko kwenye muziki, au sio bwana? Lakini katika kuhakikisha kwamba tunakuaminisha hilo, huwa tunaoneshana heshima katika mziki wa hip hop, au sio bwana? Ndio kwa maana time hii hapa tunakutana vipande kama hivi hapa, alafu tuna enjoy kwa pamoja burudani safi ya muziki. Lakini yote ya yote ni lile bato la kijanja sana ambalo machizi wanakwenda kutisha, au sio? Wanakwenda kutisha mwanzo mwisho, wakionyeshana ubavu kwenye masuala mazima ya kimuziki. So ni tamu yako kuweza kuambatana na mimi ili tuweze kwenda kuenjoy kwa pamoja, au sio?
Bwana, kamata kamata mwanangu. Kamata. Eh bwana, inakuwaje? Safi. Leo ndio leo, au sio wanangu? Yes, basi hii ndio ile time pendwa kabisa, time ambayo machizo wanakwenda kuonyesha mauwezo. Unajua kwenye muziki wa hip hop lazima tuonyeshane heshima, au sio wanangu? Kwa hiyo nategemea kusikia vibe nyingi sana kutoka kwenu kwa sababu hii ni siku ya kipekee sana, au sio? Yes, kwenye battle leo niko na moja kati ya mchizi ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa hip hop. Leo anakuja kuonesha maujanja pande hizi hapa. Mchizi wanamuita Fabumi. Hebu piga kelele kwa Fabumi wewe! Au sio? Nakubali sana. Lakini pia mkono wangu kushoto niko na mwanangu mmoja hivi ambaye toka mimi nimemfahamu hajawahi kuniangusha, au sio? Mchizi wanamuita Kwame. Hebu piga kelele kwa Kwame. Yes, najaribu kupata picha ya kile ambacho kinakwenda kutokea time hii hapa humu ndani. Mambo ni moto, au sio? Basi hii ni time ambayo ninakwenda kukabidhi mic kwa mmoja mmoja, alafu waweze kutuonesha maujanja. Tutaanza na Fabumi, alafu baada ya hapo tutakuwa na mchizi Kwame, naye ataonesha ni jinsi gani huwa anatisha. Studio, hebu tupatie beat alafu tuone mchizi anakwenda kutishaje, au sio bwana? Bwana, piga kelele kwa Fabumi wewe. Twenzetu mwanangu, twenzetu.
What up? Yeah. Listen, yo. Kolabo zenu za kimemba nauliza stahiti lini? Eti wewe ni mkali wangu kwani nimekonja lini? Juu na ladha ya bia ama na ladha ya chini pale walipokalia baada kuchomoa pini. Acha sifa maana huponza kichwa na kisha unapata pesa ukadata juu unaweza ukawaka mindo kila kifika popote nitakupa jitu na ndoshe cheza mpira sicheki nikipigwa kazi.
Yes, bwana ametisha mchizi hajatisha. Bwana, piga kelele kwa Fabumi, au sio? Asante sana. Bwana, hii ndio ile picha ya kile ambacho tunakwenda kukifanya usiku huu wa leo. Time kwa mchizi wanamuita Kwame, hebu twende tuone kile anachokifanya. DJ, tupe beat twenzetu.
Yeah. Wo. Twende. Maisha marefu kama treni ya Kigoma. 1 2. Maisha marefu kama treni ya Kigoma. Vipi malaya mzoefu haogopi kufa kwa ngoma. Huna kazi umelala ndani ya ghetto, unajiita Dr. Marazi, unagawa dawa ya mseto kijana. Subiri ulisi utangulie kufa wewe, na maisha si rahisi, jitume na usichelewe kwanza. Natenda wema kwenye mema nayosema, haya ni majabu makali zaidi ya maiti nayo hema.
Bwana twenzetu, twenzetu mwanangu Fabumi, twenzetu. Yeah.
Anatona watu halafu anatuita mikate, kijana neka vidole kama anavishwa pete tu, mshikaji na mtema mate, maana anachana mistari yake ya kwake. Huyu mshikaji anasema na mashairi arudii, wakati amekariri alafu hana tasifri. Hebu mtizameni huyu jamaa anajifanya kubali, kumbe anankubali sana. Maana tunamwona mwenyewe anacheka, ameshanikubali alafu yeye kapauka, ana nywele ndefu, si bora angesuka. Hebu mchekeni
Yeah, twende. Ninavyochana, yani utadhani mna wanga. Upande wenu vipi? Naona kwanza mmevaa hayo magwanga. Mnabidi mwanetu ndo kwanza mwe wanga. Mimi ninavyo utadhani ni watoto wachanga. We mwanangu hapo unacheka cheka, utadhani umeingia guest hapo ukakiona daboleka. Yani ni kutaka demu wangu mimi ni mkali, ila mjue demu wa menseni kinanda. Naona mnashangaa mistari, najiuliza nyinyi watu ama ni daftari. Sasa hivi haujafika msimu wa kufunga, hivyo nitawapa michano na siwezi nikawapa futari.
Yo, ni mchane, ni mchane, ni mchane. Yo, yo, mshikaji hapa bwana, umeingia cha kike, naanza kukuchana, ila usitetemeke, usitetereke, lazima unijue kuwa mimi ni nani ama mimi ni jini. Hebu sikiza jasiku chani, naanza kukusuka kama yule queen binti fulani ambaye wanamwita Fatuma ama Jasimini. Mshikaji juu mpaka chini, nahisi hapo ndani umenivalia siwezi taja maana mimi naogopa, alafu na kuchana mwisho siku na kusuka. Kwanza mshikaji, nikikutizama umepauka, minywele mirefu suje sikuchani na suka. Jomba unatikisa kichwa manake umekubali ama unakataa?
Wakalisha tunawakalisha, okay, twende, naona wakalisha. Sikia, naanza na huyu mshikaji, naanza na jamaa ambaye amejifunga kitambaa kichwani.
Yeah.
Ningejenga nyumba angekuwa ni mkata majani. Na jinsi ninavyochana nauliza hapa kunani? We jamaa, ninavyochana utatoka kwenye lamani. Vile ninavyochana wanacheka, vile ninavyochana nyinyi ndo mbwa mnabweka, vile ninavyochana watu wengine wanacheka. Nipo juu utadhani kitanda cha double decker. Na wakimbiza yani masihara, nyi watoto na wachana mna masihara. Mtapasua mapafu kwa hizo sigara. Jinsi ninavyochana, ninavyochana, ninavyochana. Twende fasta fasta, mistari ni kisu ndo vile inawakata. Nyi mmefanana hivi, nyinyi ni mapacha. Ni wanaume, mngekuwa wa kike wangewapakata.
Sikiza, sikiza, ndo moja tunaanza kuchana. Huyu mshikaji leo bwana atatukoma bwana, sisi tutupo na huyu shori hataki kuja kwenu sababu tumempa nauli. Nyinyi mna nini cha kumpa? Hata miaka buku yudemu mwezi mpata. Kudadaa deki mtoto kavaa wigi, mtizame anachura utazani yani ni gigi. Kwanza bebi ana suruali ambayo modo modo, ndo maana nikamwita shori. Ndani kamevalia kitu nyekundu. Bebi sogea basi hata busu busu. Mama nakupendaga kinyama. Huyu mshikaji kamwacha Fatuma.
Msidhani mimi ni mtu wa kirahisi. Huyu jamani bonge, angekuwa mwembamba angekuwa misi. Jinsi ninavyochana itabaki kuwa hadithi, ninavyochana mistari yangu ndugu utamisi. Hiki kipaji wala sio cha kulisi, usikimbie maana nimeanza kukudisi. Tangia muda mrefu mimi unaniongelea, nitakupeleka Dar es Salaam. Hivi unaweza kuogelea?
Ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Au sio bwana? Eh bwana, design kama burudani zimetuzidia, lakini kimsingi pia time imetutupa mkono sana, au sio wanangu? Kwa hiyo siku nyingine time kama hii hapa tunakutana pande hizi, alafu kimazingira kama haya tunaenjoy, au sio mwanangu? Basi kwa kusema haya, hapa ndio mwisho mwisho kabisa. Tunaendelea na burudani kama jinsi ambavyo tunafahamu, tuko katika moja ya maeneo mazuri sana. Hii ni Sayari, au sio? Tunaendelea kuenjoy burudani na huduma safi za vinywaji. Asante.
Yaani unafanya nini mbele yangu?
Kwani nimefanyaje?
Kwa hiyo mimi kukuleta kwenye mashindano ya rafiki zangu kuimba imekuwa kosa, si ndio?
Sasa nimefanya nini mpenzi wangu? Kipi kibaya?
Wanakuchukua, wanakuweka mtukati, wanakuimbia, wanakushika. Hivi unadhani mimi najisikiaje?
Mimi mziki upo kwenye damu. Alafu siwezi nikaacha hata siku moja kusikiliza mziki au kupata burudani kwa ajili yako. Alafu nakuvumilia tu, mtu mwenyewe huna hela, kipaji huna, hujui kuimba. We vipi?
Unasemaje?
Oh! We vipi? Kavipi achana na mimi? Ah.
Asiwambie mtu wanangu. Mwanamke anauma kichizi yani. Mi naona bora familia ikutenge ila sio demu wako unayemuelewa kichizi. Sijui nimfuate, sijui nivunge.
Leo vipi tena? Leo vipi tena, mbona unanitema? Vipi tena, mbona unanitema?